Hata ukishare naye chakula mnakula pamoja, ni adabu nzuri sana, na ndio akhlaki za watu wazuri. Kuna watu wengine ni wabaya, lakini wana akhlaki dhaifu. Kuna mtu mwingine hali peke yake. Kama wanasema Hajjaji bin Yusuf alikuwa hali peke yake, yaani ikifika siku, ikifika chakula kama yuko peke yake pale, anasema tafuteni mtu mlete hapa tule pamoja. Safari moja wakamkamata bedui. Mimi nimefanya nini? Maka yule nani anatisha Hajjaji ni chinja chinja, twende kuleta Hajjaji. Mimi ya Rabbil alamin, mimi nimefanya nini? Mimi twende bwana. Akaenda mpaka kule kwa Hajjaji, fika kule ambaye akaa tule, akasema mimi nimefunga. Akusema nimefunga, alimwambia kwamba hapana, mimi na udhuru wa kula, kuna mahala nimekaribishwa. Akamwambia wewe umekaribishwa kwa mtu gani? Mimi si ndio amiri muumini na hapa. Akasema mimi nimefunga bwana, nitafuturu kwa Mwenyezi Mungu. Akasema haya basi ondoka, nenda zako. Ila ameondoka huko anageuka nyuma. Asije kaambia rudi hapa ukate kile. Sasa kuna watu wengine ni watu wabaya lakini wana tabia nzuri. Sasa ukifika na mgeni mkirimu, umefahamu? Sio mpaka unamuuliza. Faqarrabahu ilayhim, akasogezea chakula. Qala, akawauliza ala taakulun, mbona hamli? Walikuwa wamekataa kula. Sasa Sheikh anatabaruku na hizi aya kwamba namna gani tunaweza tukamkirimu mgeni.